Mama wewe sikia, baba wewe sikia, mama wewe sikia, baba wewe sikia.
Kuna nini ndani ya simu? Kuna nini ndani ya simu? Kuna nini ndani ya simu? Mwambie Yesu arekebishe. Kuna nini ndani ya simu? Kuna nini ndani ya simu? Kuna nini ndani ya simu? Mwambie Yesu arekebishe.
Siku ulipopata simu ulimshukuru Mungu, ukamwambia mpendwa wako, mama, nimepata simu. Sasa imegeukaje kuwa kero ndani ya nyumba? Kila inapoita unamkimbia mke wako ili ukasikilize mambo yako wewe mwenyewe. Simu imekuwa simu, mambo sasa yamebadilika. Chanzo cha ugomvi nyumbani baba na mama ni hiyo simu.
Kuna nini ndani ya simu? Kuna nini ndani ya simu? Kuna nini ndani ya simu? Mwambie Yesu arekebishe. Kuna nini ndani ya simu? Kuna nini ndani ya simu? Kuna nini ndani ya simu? Mwambie Yesu arekebishe.
Sasa hutaki tena akapokea na simu zako, simu asipokee wala sisome meseji zako. Simu inapoita mnakimbizana kwenda kupokea. Mama alipopigiwa simu na bosi ya kikazi, baba ana kitete anauliza ni ya nani. Mama naye alipopigiwa, baba naye anapuresha. Ongeni waziwazi, msikimbiane ndugu zangu.
Kuna nini ndani ya simu? Kuna nini ndani ya simu? Kuna nini ndani ya simu? Mwambie Yesu arekebishe. Kuna nini ndani ya simu? Kuna nini ndani ya simu? Kuna nini ndani ya simu? Mwambie Yesu arekebishe.
Simu zimevunja ndoa, simu zimevunja uchumba, wengine kufukuzwa kazi sababu ya kusema uongo. Uko wapi mke wangu? Niko nyumbani ninapika. Kumbe uko Kariakoo unafanya window shopping. Hilo ni kosa, utubu uje kwa Yesu uokolewe. Walio waaminifu hata simu inapoita, anamwambia mke wake, mama, naomba pokea simu. Kuna nini nauliza? Kuna nini kina mama? Kuna nini kina baba? Nauliza mniambie. Kuna nini nauliza? Kuna nini kina baba? Kuna nini kina mama? Nauliza mniambie.
Ukiona mtu anaingia kwa bafu na simu yake, ukiona mtu anaingia kwa bafu na simu yake, ujue ni mwongo, simu yake ina shida. Ujue ni mwongo, simu yake ni tatizo, sio mwaminifu. Ukiona mtu anaingia kwa bafu na simu yake, ukiona mtu anaingia kwa bafu na simu yake, ujue ni mwongo, simu yake ina shida. Ujue ni mwongo, simu yake ni tatizo, sio mwaminifu.